Na mtazamaji, Irene Masit ambaye ni kamishna wa IEBC ambaye ni mmoja kati ya wanne walioshutumiwa kwa kukiuka sheria wakati wa kutangaza matukio ya uchaguzi wa Agosti 9 mwaka huu. Masit ambaye ndiye bado hajajiuzulu kupitia wakili Donald Kipkorir aliliambia jopo kazi lililobuniwa kuwachunguza kuwa amepokea vitisho vya kumtaka kujiuzulu mara moja. Jopo kazi hilo la wanachama 9 linaloongozwa naye Jaji Aggrey Muchelule lilikutana chuo cha KCG Nairobi ili kuanza kusikilizwa kwa uchunguzi wa kusimamishwa kazi kwa makamishna wenzake wanne wa IEBC. Uchunguzi huo utaendelea Desemba 20 ili kutoa nafasi kwa kusikilizwa kwa kesi inayopinga jopo kazi hilo kuendelea na vikao vyake vya uchunguzi. Makamishna watatu waliojiuzulu wanajumuisha Juliana Cherera ambaye ni makamu mwenyekiti wa IEBC, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi ambao watachunguzwa kibinafsi na jopo kazi hilo.
So in view that now three commissioners have resigned, to proceed as it is may prejudice my client, because as I say, the documents are joint, the evidence is joined, and it will, so basically the proceedings are as they are basically for the four commissioners. So we need to have a way out of the four, I mean, to resolve the issue of the joinder.
The commissioners each took the appointment. It was an individual appointment and individual oath that was taken in regard to the Constitution, and it is individual quest for the removal of the commissioner, and therefore we will proceed and inquire into the allegations that were contained in the petition as conveyed to us.